Pengine wapinzani wenu walioamudu kwenye sehemu gani?
Kiukweli wapinzani hawakutumudu, lakini kilichofanyika kwamba namba zilikuwa zinakatika, mbele wanakuwa wengi, nyuma wanapungua, katikati, na ndio maana unaona katikati ilikuwa haiwezekaniki kutafuta muunganiko. Nilipoona kwamba hilo ni tatizo, nikazidisha kasi nyuma, na unaona muda wote tulikuwa tukiwaegemea na kuwa kwamba tukifanya mashambulizi ya papo kwa papo.
Baada ya ushindi wa leo, maandalizi yenu yakoje kuelekea katika mchezo unaofuata?
Maandalizi ya Spana FC yako pale pale, na sisi tunafurahi na pia tumefurahi zaidi kujuana na watu wengi. Spana FC ni nguvu kazi, sisi ni mafundi wa Ipogolo, lakini tunaunganisha mafundi wote wa Iringa mjini ili kwamba tutambue kwamba kuna timu imejianzisha Ipogolo, lakini tunategemea kwamba hawa wanaokuja baadaye, ili tuunganishe Iringa nzima iwe na timu ya Spana FC ikapeleka nguvu zaidi, kwamba tutizame malengo ya mbele. Sidhani wameona.
Kila la heri.
Inshallah, inshallah.
Kila la heri mwalimu.
Amina, amina.
Kwa majina naitwa Joseph Shija almaarufu Kido Master.
Poleni kwa mchezo wa leo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hayo yote ni matokeo ya mpira. Mpira wa matokeo matatu: kufungwa, kudraw.
Kwenu nyinyi kama wachezaji, nini ambacho kimewagharimu ndani ya dakika 90?
Kwetu sisi wachezaji, yani tumepewa kadi nyekundu kutoka mchezoni. Kadi nyekundu imetoa mchezoni kikweli.
Na pengine mlikuwa mna changamoto ya kinidhamu ya mawasiliano, kwa sababu tumeona adhabu nyingi za kadi zikielekea kwenye upande wa timu yenu.
Yani kwenye mpira vitu kama vinatokea muda mwingine. Ni mistake tu za mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya kosa mwenzako ndo anatumia nafasi hiyo kuadhibu. Ila mimi naamini nafasi nyingine ikitokea tutakuja kufanya vizuri zaidi.
Nyinyi kama wachezaji, mnadhani kiwango mlichokionyesha leo pamoja na maandalizi mliofanya yanawapa nafasi ya kufuzu hatua inayofuata, ama pengine matokeo yalikuwa halali kwa upande wenu?
Matokeo ndio, yani mpira ni mchezo wa matokeo matatu kama nilivyosema. Kupoteza kwenye mpira ni sehemu ya mchezo tu. Naamini hivyo. Ila naamini wakati ujao tutajipanga vizuri pia.
Mashabiki wa City Center wanakusikiliza wewe kama nahodha wao, na lipi la kuambia?
Mimi na labda ni yani naamini tuna nafasi nyingine pia, tutapata nafasi nyingine mbele, tutaonyesha vizuri. Wasikate tamaa, sisi tupo kwa ajili yao.
Kila la heri.
Asante.